Leo nataka nikwambie kwamba umasikini wako ulianza hivi. Hali mbaya ulionayo ilianza hivi. Magonjwa na mateso ulionayo yalianza hivi. Kukataliwa na kuonekana wa ovyo kulianza hivi. Kwa hiyo unapobadilisha hivi utapata matokeo mazuri haraka. Cha kwanza, yalianza kwa sababu ulianza kuwa mbali na Mungu. Watu wengi tunapoanza kuwa mbali na Mungu, ina maana sosi ya baraka inapotea, sosi ya kukubarika inapotea, sosi ya mvuto inapotea. Maana maandiko yanasema nitakufanya mtu mkuu, nitakufanya baraka, na kila atakayekubariki atabarikiwa na atakayekulaani atalaaniwa. Lakini pia Kumbukumbu la Torati 28:1 mpaka 14 anakuambia atakufanya uwe juu na hutokuwa chini. Kwa hiyo Mungu ndo ana tiketi namba moja ya kutufanya vyovyote vile anavyotaka tuwe. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia na kuwazia mema, kwamba nite nami nitakuitikia na nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyaona. Kwa hiyo watu wengi hatupati matokeo makubwa kwenye utajiri, hatupati mafanikio makubwa kwenye nyanja tofauti tofauti, kwa sababu muumba wetu tumemweka mbali na hatumpi possibility, connection na ukaribu kwenye maisha yetu. Lakini pia umaskini ulianza hivi. Pointi ya pili, unapenda usingizi sana, ni mzembe na ni mvivu. Maisha ya usingizi, uvivu, uzembe hakutokufikisha popote. Umekuwa ni mtu ambaye hujitumi. Unapoumia kidogo au unapochoka kidogo, unahitaji ulale, unahitaji usinzie, hutaki kupambana, hutaki kuumia hata kidogo, hutaki kujituma. Ndugu yangu, ukisoma kwenye maandiko matakatifu Mithali inakwambia kwamba chungu ni viumbe ambavyo au ni wadudu ambao hawana akida wala mjumbe, lakini hujiwekea akiba yake, hupambana, hujiongoza, hujitawala na kuweza kuzalisha. Nataka nikuulize wewe, kwa nini mpaka usubiri watu wa kukushauri, mpaka usubiri watu wa kutia moyo, mpaka usubiri watu wa kukuhimiza kufanya? Kumbuka hapa duniani lazima ujue na ujifunze kuweka vipaumbele. Kujifunza kuweka vipaumbele ina maana kutaweza kukusaidia. Na kwenye maisha huwa kuna vipaumbele aina tatu. Kuna kipaumbele namba moja, ni ile kazi ambayo unatakiwa uifanye kwa sababu ndo imebeba 80% ya matokeo mazuri ya maisha yako. Lakini kazi ya pili inabeba 20%. Kwa hiyo ile kazi si kusema inaleta matokeo, lakini pia ni ya muhimu. Kwa hiyo hiyo unaweza ufanye delegation na uwape watu wengine wafanye. Lakini kazi ya tatu au position ya tatu au kipaumbele cha tatu ni kile kitu ambacho si cha muhimu hata usipokifanya. Kwa mfano, kwenda kuangalia ndugu, kuwasalimia watu, ni kweli ni kitu cha muhimu, lakini hakina ulazima, kwani hakiongezi chochote wala kupunguza chochote kwenye maono yako na malengo yako. Lakini kitu cha tatu ambacho kimekuwa kiwafanya watu wengi maskini ni kutoweka akiba na kutoishi kwa bajeti. Watu wengi wanatumia pesa ovyo, hawajiwekei budget kwamba siku ya leo nitumie shingapi, kwa mwezi nitumie shingapi, kwa mwaka nitumie shingapi. Ni kweli matumizi yanaweza yaje yatokee hapa katikati, lakini inakuwa ni issue ya kuadjust au muda mwingine kupunguza vitu visivyo vya maana ili uweze kupata matokeo mazuri unayoyahitaji duniani. Lakini kitu cha nne ambacho huenda kimekufanya maskini mpaka leo, haufanikiwi, hauwi nyota, hauwi mtu mkuu duniani, ni kwa sababu ni mtu ambaye unatumia zaidi ya unavyoingiza. Rafiki yangu, kwa nini pesa yako yote unayoitafuta hauiwekezi, hauweki akiba, hauwekezi na unaitumia yote? Ukiona mkono ni hand to mouth, hand to mouth, work to mouth, ndugu yangu utakufa masikini. Anza kubajeti na kutotumia kila unachokiingiza. Anza kuhakikisha unaweka akiba kwanza, halafu unatumia ziada. Hapo ndipo unaweza kuwa nyota. Kumbuka, kuna vipindi kwenye maisha yako hutokuwa na nguvu ya kufanya kazi. Kuna vipindi kwenye maisha yako biashara inaweza ifilisike. Kuna vipindi kwenye maisha yako unaweza ufukuzwe kazi. Kwa hiyo hayo mabaya yanapotokea, utafanya nini? Na chochote kile ulichokuwa unakifanya chote unakibugia. Maisha yako duniani lazima ujue kwamba kwenye prosesi ya maisha yako usije ukajisahau na kuacha kujiwekea akiba. Ndio maana hata Mungu akasema kwamba baba mwenye busara anawekeza hadi kwa ajili Ya kizazi chake, yani wajukuu wake. Lakini kitu kingine cha tano, lazima ujifunze kuwekeza pesa yako. Pesa yoyote unayoiweka na haizalishi, ina maana haina thamani. Pesa yoyote iliyopo tu umeitunza na ile inayozalishwa iko hai na itaongezeka, lakini ile iliyokaa tu mwisho wa mwisho itapoteza thamani na kuisha, kwa sababu kadiri siku zinavyokwenda matumizi yanazidi kuongezeka, yanakuwa makubwa, gharama zinaongezeka, vitu vinapanda bei, kwa hiyo matumizi yanaongezeka. Sasa pesa ikiwepo haizalishi na ukaanza kuitumia, kuna possibility baada ya muda kutokuwa na uhuru wa kifedha na kuja kufa maskini wa kupitiliza. Kumbuka duniani hapa watu wanatafuta faida na wanaepuka hasara. Kwa hiyo kitu cha sita ambacho, kwa nini leo ni maskini? Kwa sababu hutatui matatizo ya watu. Kwa nini leo ni maskini? Kwa sababu hauna impact yoyote duniani. Kwa nini wewe ni maskini? Unatafuta watu wa kukutatulia matatizo, kukupa faida na kukuondolea hasara, lakini wewe hutaki kuhusika kuwaondolea watu hasara na kuwapa faida. Unaweza kuwaondolea stress kwenye maisha kwa kuimba nyimbo, unaweza kuchora, unaweza kuimba, unaweza kufundisha, unaweza kuelekeza, unaweza kuanzisha biashara, unaweza kuomba kazi katika jina la Yesu. Unaweza kufanya kitu kikubwa sana hapa duniani na kupata matokeo. Leo nataka nikwambie umaskini wako unaweza kuisha leo unapoamua kujua siri hizi nilizokufundisha. Sasa hii ni part A, inakuja part B ambayo itaweza kufichua siri za mambo ambayo yamekuwa yakikusumbua na ili uweze kupata matokeo na uwe nyota hapa duniani. Kumbuka, unaweza kuwa tajiri mkubwa, unaweza kuwa na fedha hadi mifuko ijae, unaweza kuwa na fedha hadi uanze kuikopesha benki na mataifa na mataifa. Usikubali watu wote mabilionea na wao walianza kama wewe. Na leo ukitoka chini ya meza, ukatoka kwenye poverty mentality, anza kujiona mtu tajiri na mtu mwenye kuweza kufanya mambo makubwa. Ndugu yangu, unaweza kuwa tajiri. Acha kutegemea ajira kila wakati, anza kutambua kipawa chako na thamani yako ili uje kuwa nyota na mtu atakayefanikiwa sana duniani. Tuna vitabu, tuna ushauri. Usiache kututafuta ili maisha yako yang'are kama dhahabu. Kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini. We love you in Jesus mighty name. Shalom.